Wafanyabiashara na wazalishaji mbalimbali nchini wamepewa vyeti na Shirika la Viwango TBS. Hii ni kuonesha kuwa bidhaa zao zinakuwa zimekidhi vigezo vya hapa nchini na vya kimataifa.
Ni mkurugenzi wa kampuni ya BM Motors ambayo inashughulika na kuunganisha magari na mabodi ya mabasi makubwa.
Tuambie unajisikiaje baada ya kupata cheti hicho?
Kwa kweli tumesikia furaha sana, kampuni yetu imeshughulika na kutafuta cheti cha ubora kwa muda mrefu. Sasa hivi tumefurahi sana, kwani sasa mabasi yetu nafikiri yatauzwa sehemu kubwa ya Afrika Mashariki na nchi za SADC pia.
Kupata cheti hichi kuna tofauti gani na kabla hujakipata? Ulikuwa unakutana na changamoto gani na sasa hivi unadhani itakuwa tofauti sasa?
Kupata cheti hiki tofauti yake kwanza inaonyesha kwamba mabasi yetu yana ubora wa kitaifa na kimataifa pia, kwa sababu tunaamini TBS iko chini ya viwango vya kimataifa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mabasi yetu yatakuwa namba moja ndani ya Tanzania na yatatumika vizuri na wateja watayajua kama mabasi mengine yanayotoka nchi zingine zozote zile.
Mpaka sasa hivi BM Motors imeshazalisha mabasi mangapi ambayo yapo tayari?
Sasa hivi tumeshatoa kama mabasi matatu, lakini kuna mengine zaidi tunaendelea kuzalisha.
Kwa jina naitwa Amir Hamza, ni mkurugenzi mtendaji na mwenyekiti wa kampuni ya Amir Hamza Tanzania Limited, kampuni ambayo tulianzisha miaka 27 iliyopita, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ametujalia tumepiga hatua kwa hatua. Tulianzia kwenye ngazi ya SIDO hadi hapa tulipofikia leo. Tuna kiwanda kikubwa Afrika Mashariki na Kati cha kahawa mumunyifu kilichopo Bukoba. Na kwa leo ni siku ya historia kwa kampuni yetu na kwa taifa letu pia, kwamba kwa kampuni ya kahawa kama yetu tumepata cheti cha mfumo wa ISO 22000 2018 ambayo ni management pamoja na usalama wa chakula, yani management pamoja na HACCP, kitu ambacho ndicho kinachotakiwa katika ulimwengu wa sasa. Unapokuwa unapeleka bidhaa zako nje ukiwa unashindana na wenzako kutoka mataifa mbalimbali. Kwa kampuni yetu ya Tanzania, unapopeleka bidhaa yako kama kahawa ukaingiza kwenye bara la Ulaya, kwenye nchi zote zile za Ulaya ambazo zinakunywa kahawa kwa wingi, unakuta wanywaji wa kahawa wanadai kuwa na vyeti na uthibitisho wa usalama wa chakula, wa ubora wa chakula. Kwa hiyo katika historia ya kampuni yetu tulikuwa tunaambiwa ni jambo ambalo ni ngumu na kulifikia haliwezekani kwa urahisi na kadhalika, lakini tumejitahidi na Mwenyezi Mungu ametuwezesha, na serikali ikaweka msukumo wa Tanzania ya viwanda pamoja na serikali hii ya awamu ya 5 na ya 6 pamoja, hadi leo tukapata cheti cha ISO 22000-2018 ambayo ni kitu kikubwa sana, na tunasema tunamshukuru Mungu na tunashukuru pia wanywaji wetu wa kahawa na wakulima wa kahawa wote. Ni fahari kwao kuwa na kiwanda kama chetu. Changamoto kubwa ambazo tunazipata katika kushindana katika ulimwengu wa kahawa, unapopeleka kahawa mumunyifu kama yetu katika soko la Ulaya, unakuta kuna viwanda vinavyotoka nchi ya Vietnam, viwanda ambavyo vipo nchi ya India, viwanda vya China, viwanda vya Brazil na Colombia ambazo zinaleta bidhaa zao pale, na production cost yao ni ndogo, yani gharama za uzalishaji ni ndogo. Kwa upande wa Tanzania tulikuwa na gharama za uzalishaji ambazo ni kubwa, lakini upande wa pili pia kahawa yetu ni nzuri na ina ladha nzuri. Sasa tatizo kubwa tulioko, changamoto kubwa tulioko tunapata ni kwamba wale wanywaji au makampuni yaliyokuwa yananunua kahawa yetu kwa ajili ya kublend na kupeki upya pale, walikuwa wanauliza vyeti vya viwango kuhakikisha kama kahawa toka ngazi ya shambani kuja kwa kiwandani kwetu na hadi kufikia kwao hakijawekwa kitu chochote ambacho kinaweza kuleta madhara kwa mwanadamu. Kwa hiyo hii leo ni hatua kubwa kwamba changamoto hiyo mojawapo imefanya nini, imekuisha, tumevuka. Na changamoto nyingine ilikuwa ni kwa upande wa bandari, yani kutoa bidhaa zetu kutoka Bukoba hadi kuleta Dar es Salaam. Hatuna reli, lakini serikali inajenga reli, kwa hiyo tunajua serikali inashughulikia. Pia pale bandarini kulikuwa kuna frequency ya meli, meli zilikuwa hazipo za haraka haraka kama zilivyo kwenye bandari ya Mombasa na nchi zingine. Kwa hiyo na yenyewe serikali yetu inashughulikia, unaona kuna upanuzi wa bandari unaendelea. Ni muhimu sana kuwa na bandari na ufanisi wa namna ya kupeleka mizigo yetu nje ya nchi. Pia Tanzania sasa hivi tunaishukuru serikali kwamba tumesikia, tumeambiwa kwamba serikali inakwenda baada ya kusaini mkataba wa African Continental Free Trade Area wanakwenda kufanya ratification.
Yani wakishafanya ratification tutakuwa tuna uwezo wa kupeleka bidhaa zetu katika nchi zote 54 za bara la Afrika, na ambapo bara la Afrika linakunywa zaidi ya 20% ya kahawa yote inayozalishwa duniani, wakati bara la Afrika linasafirisha nje 10% ya kahawa ghafi kwenda nje ya bara, lakini tunaingiza tena asilimia zaidi ya 20. Kwa hiyo sisi kampuni yetu itakuwa ina nafasi kubwa ya kuweza kupeleka kahawa zetu katika nchi zote za bara la Afrika, na hasa tukishakuwa na cheti cha viwango, cheti cha mfumo wa kuzalisha kahawa.